Usiruhusu hali yako ya sasa itoe tafsiri ya maisha yako ya baadaye. Kwenye kuelekea kwenye nuru yako kuwaka na kuanza kushine. Nikisema nuru kuwaka ni kwenye maeneo mengi, inawezekana kwenye ajira, inawezekana kwenye mambo ya ndoa, inawezekana kwenye mambo ya utumishi. Leo hii unapitia nini? Je, tuseme hapa ndio mwisho wa maisha yako? Kuna mtu akijiangalia leo sasa hivi anajiona hapa ndo amemaliza maisha yake, ndio itakuwa hivi na tafia akiwa hivi hivi amemaliza. Ukimwambia kuna kesho njema haioni. Don't ever allow your current situation to define your future. Your current situation, it may look so terrible. That one doesn't mean you will still end in terrible situations. Hapana. Leo hii unaweza kuwa unapitia magumu mengi ambayo hayana matumaini, maumivu ni makubwa sana, lakini haimaanishi hapo ndio mwisho wa maisha yako. Hapana. Mateso wakati huu ni mchakato wa kuelekea kwenye utukufu ujao. Lakini lazima ukubaliane na mateso wakati huu, ukubaliane nayo kwamba yapo. Ni kweli, kwanza ukubali mapito yapo. So usikubali hali yako unayopitia leo itoe tafsiri ya unakoenda. Yaani ni kweli kabisa nimekwama hapa na mimi najua. Ni kweli nimefanya makosa hapa na mimi najua. Ni kweli nitakiwa nikatae kufanya maamuzi haya ila nimeshafanya na mimi najua. Na tayari niko kwenye hali ngumu, najutia mateso yangu. Lakini ukiniambia ndo mwisho maisha yangu hapa, tutagombana. No, mimi sikai hapa, mimi napita. Biblia inasema mwenye haki wa Mungu anaanguka mara ngapi? 7. Ndio kwanza ya tatu hii. Unaniambiaje hapa ndio mwisho wa maisha yangu? Yaani kwa sababu nimekosea tu kufanya maamuzi ya aina ya kazi, nimesomea kitu fulani ambacho pengine sina malengo nacho, miaka yangu imepotea bure, ndio niambie maisha yangu yamefika mwisho? Hapana. Kuna watu wamesomea labda kitu fulani alafu naambiwa serikali haiajiri tena. Lakini hiyo haimaanishi ndio mwisho wa maisha yako. Bado Mungu alipokuleta duniani hapo ufanikiwe, hakukupa professional, alikupa mikono na akili. Alafu akasema nitazibariki kazi za mikono yako. So unaweza kutumia kazi za mikono ukafanikiwa bila kutumia professional. Amen. Umefanya makosa kwenye eneo la mahusiano. You chose wrong. Ulioa mtu ambaye si sahihi. Ulioa mtu ambaye si sahihi. Ulifanya maamuzi na mtu ambaye si sahihi. Sasa ndio mwisho maisha yako hapo kweli? Never. Hapana. Lazima ukae ujitafakari. Okay, hivi kweli ni kweli kabisa kwamba eti mahusiano tu ya mtu ambaye nimekaa miaka mitatu minne, kwenye mahusiano hajalipia mahari nishindwe kuanza upya? Kaka, naomba nisamehe. Haukuwa mtu sahihi kuanzia mwanzo. Miaka 4 nimepoteza, naanza upya. Naelekea kwenye hatima yangu. Sasa atakwambia, oh, ushazeeka, umekuwa mshangazi, ukiniacha utaolewa. Mwambie ni bora kutimiza malengo nikiwa mshangazi kuliko nikafa na ndoa lakini sitimiza malengo. Amen. Hali yako ya sasa isitafsiri hali yako ya kesho. Wewe una hela ni leo, ila haimaanishi kesho sitakuwa nazo. Wewe una future yoyote ni leo, ila haimaanishi kesho sitakuwa nayo. Amen. Jambo lolote likiwa kwenye hatua ya ukuaji ni kama halieleweki. Narudia, jambo lolote likiwa katika hali ya ukuaji ni kama halieleweki mpaka likamilike ndio linaleta picha kamili. Leo hii ukimwambia mtu nataka niwe vile, hakuelewi.